Maandiko yanasema kwamba bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Ndio. Bali Bwana ndiye Mungu wa Uongo, wa milimani, wa makaburini.
Kweli. Hapana.
Biblia inasema hivi, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Kweli.
Isaya
Isaya
45 mstari wa 5. Huyu Mungu wa kweli anajisemaje sasa? Huyu ambaye Bwana ndiye Mungu wa kweli anajisemaje sasa yeye kama yeye?
Isaya 45 na ule mstari wa ngapi?
Sikiliza mtu wa Teweta. Wa 5.
Wa 5. Maandiko yanaendelea kusema kwamba mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu.
Ndio. Anasemaje? Anasemaje?
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi Ala. Yeremia anatuambia Bwana ndiye Mungu wa kweli. Hasa Bwana mwenyewe anajitokeza, anasema mimi ndimi Bwana na zaidi yangu hapana Mungu mwingine, hapana sanamu, hapana Mungu mke, hapana Mungu Dagoni, hapana Mungu Baali, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Mwingine. Ndio. Wala wa kweli.
Isaya 44 mstari wa 6.
Isaya 44 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Hapo nyuma yake tu.
Okay, maandiko yanasema hivi. Mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi, Wa majeshi.
Ndio. Ndio. Bwana wa nini? Aha.
Anasema hivi, mimi ni wa kwanza, na mimi ni wa mwisho, Zaidi yangu, mimi hapana Mungu.
Anasemaje? Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Zaidi yangu Hapana Mungu. Hebu mpigie makofi Mungu wa kweli.
Amen.
Hebu mpigie makofi Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Inawezekana kwa unajiuliza sasa, mbona mabwana wako wengi?
Ala.
Huyu Bwana anayejisema ndiye Mungu wa kweli ni yupi? Kuna mwingine amezoea kumuita mume wake, jamani, yale watu wa Teweta, huyu ni bwana wangu. Sina mtu amezoea hivyo kusikia hivyo. Mke anamuita mume wake bwana Je, huyu mume wa Mama Teddy ndo Mungu wa kweli?
wake. Wala mpeleki mbinguni huyo.
Je, mume wa Masheri, mzee wa step yuko wapi? Uko mzee wa step yuko wapi? Simama, simama.
Huyu hapa.
Mama Sheri. Watu wanajua uko single wewe.
Haleluya. Bwana sana.
Waambie watu wa Teweta kwamba huyu ni bwanangu, waambie. Waambie, waambie.
Waambie.
Mpe mic, mpe mic.
Huyu ni mume wangu.
Wewe tafuta mic inayosema vizuri bwana. Hii hapa inakuja, hii hapa inakuja. Waambie watu wa Teweta wajue kabisa kwamba una bwana. Waambie.
Huyu ni mume wangu.
Sema huyu ni bwanangu sasa.
Huyu ni bwana wangu.
Si ni kweli? Au watu wa Teweta wamedanganya?
Ni kweli.
Mkitoka hapa mnaenda kumtenga?
Hapana.
Huyu si ni bwanake? Sasa je, huyu ndiye Mungu wa kweli?
Hapana.
Anataka nikwambie kwa habari ya Mungu ambaye ni Bwana, ambaye ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Wala sio mume wako wewe anaelewa. Wala sio mume wako aliye na ndoa 7.
Hapana.
Yuko Bwana ambaye ni Mungu wa kweli.
Wa kweli, amen.
Wengine wamezoea kuwaita Bwana mabosi zao. Na Biblia inatuambia kwamba muwafundishe watumwa kuwatii mabwana Maana yake kuwatii mabosi zao.
Sawa.
Sasa je, bosi ndo Mungu wa kweli?
Hapana.
Eh?
Wala.
Bosi wa mtu ndo Mungu wa kweli?
Hapana. Haipo hiyo.
Haleluya.
Amen.
Ungependa kumjua huyu Bwana ambaye ndiye Mungu wa kweli?
Napenda.
Ungependa kumjua?
Napenda sana.
Tega sikio lako nisikilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Rudia Yeremia inasemaje Yeremia?
Yeremia sura ngapi?
Sura ya 10 mstari wa 10.
Sura ya 10, 10, niseme 10, 10 hiyo. Nishikie mahali hapa.
Usikilize vizuri.
Okay. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Bali Bwana Mungu wa kweli.
Ndiye Kweli.
Huyu Bwana bado amejificha. Je, ni Bwana yake Mama Asheri?
Hapana.
Je, ni bwana wake bosi wa Samueli?
Wala.
Hata huyu Bwana ni yupi? Haleluya.
Amen.
Ungependa kumjua? Sema injili ni tamu.
Injili ni tamu.
Injili ni tamu.
Injili ni tamu.
Kitabu cha waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Huyu Bwana ambaye ndiye Mungu wa kweli ni yupi? Nataka baada ya kujua hivi watu waachane na sanamu, wamkimbilie Bwana wa kweli. Nataka baada ya kujua hivi watu waachane kuabudu katika mapori, wamkimbilie Mungu wa kweli. Nataka baada ya kusoma hivi watu waachane na kuabudu makaburini, wamkimbilie Mungu wa kweli, maana bado yupo, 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 hata sasa yupo, hata sasa yupo. Na huyu ndiye namsema katika viwanja hivi ya kwamba anao uwezo wote, ya kwamba ana nguvu zote, ya kwamba ana mamlaka yote. Na anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Mamlaka ya duniani iko katika mikono ya Mungu wa kweli. Mamlaka ya mbinguni iko katika mikono ya Mungu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Anasemaje? Waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Sura ya ngapi?
Ya 5:20.
Ya 5:20.
Yes.
Maandiko yanaendelea kusema kwamba ule mstari wa 20 maandiko
Sikiliza vizuri wewe, msikilize Mungu wa kweli na umjue.
Ndio.
Yamkini leo uachane na sanamu. Uachane na ilizi zilizofungiwa kwenye kiuno na zikusaidii chochote. Yuko Mungu wa kweli ambaye anaweza kukusaidia. Uachane na kuabudu makaburini.
Tuelekeze.
Uachane kufuga majoka.
Tuelekeze.
Majoka sio Mungu wa kweli.
Tuelekeze.
Uachane na kufuga misukule.
Tuelekeze.
Misukule sio Mungu wa kweli.
Tuelekeze.
Uachane na sanamu ya Mungu mke.
Tuelekeze.
Hiyo sanamu sio Mungu wa kweli. Uachane na mikufu mikubwa ambayo imepachika hapa sura. Hiyo sio Mungu wa kweli. Yuko Mungu wa kweli ninayemtangaza siku ya leo ya kwamba anazo nguvu zote, ya kwamba anayo mamlaka yote, anayo mamlaka juu ya wachawi, anayo mamlaka juu ya majini, anayo mamlaka juu ya mapepo, anayo mamlaka juu ya magonjwa. Na huyu anaitwa Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli. Tuelekeze.
Okay.
Tuelekeze tumjue Mungu wa kweli.
Maandiko yanasema kwamba Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
tuelekeze.
Sema sisi tuliokoka tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Mwana wa Mungu Amekwisha kuja.
Naye ametupa akili kwamba Akili.
Subiri, na ametupa nini? Akili kwa Kifipa zinasemaje? Nini?
Amano.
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 Mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye watupele amano. Kumbe kuna watu hawana amano. Wanajua Mungu wa kweli ni milima. Wanajua Mungu wa kweli ni visanamu. Wanatembea kwa ustaarabu, wanaogopa hadi kuvidondosha. Wakijua wamembeba Mungu wa kweli. Wamekosa nini hawa? Amano. Lakini sisi sema sisi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja na ametupa amano.
Amano.
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Kwamba tumjue yeye aliye wa nini?
Wa kweli.
Wa uongo?
Hapana.
Wa uongo?
Hapana.
Wa kuchongwa?
Hapana.
Wa kutengenezwa?
Hapana.
Wa kuvaa kiunoni?
Hapana.
Anayekaa kwenye maji ya baraka?
Hapana.
Anayekaa kwenye chumvi ya baraka?
Hapana.
Aliye wa nini?
Wa
Wa kweli.
Yeah.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Na sisi tunaongea hapa, usishukie. Sisi tu sio kwamba tunaongea tu, hapana. Tuko ndani yake yeye aliye wa kweli.
Aliye wa kweli. Ala.
Kwa lugha nyingine, sisi, sema sisi tuliokoka, tuko ndani yake aliye Mungu wa kweli.
Sisi tuliookoka tuko ndani yake aliye Mungu Wa kweli.
Kumbe kuna mtu yuko nje.
Ala.
Na Biblia inawezekana kabisa inasema kwamba kaeni ndani yangu na mimi ndani
Ndio. yenu. Ala. Ala.
Sasa sisi huyu mwana wa Mungu kwamba kwanza ametupa akili tumjue aliye wa kweli, Lakini kitu cha pili na sisi tuko ndani yake huyu aliye wa kweli.
Ndio. Ndio. Wa kweli. Ndio. Ndio.
Ndani ya huyu aliye wa kweli hakuna kurogwa. Ndani ya huyu aliye wa kweli hakuna laana. Ndani ya huyu aliye wa kweli tunatembea kifua mbele, majini yakituona yanapiga saluti, wakituona wata wazee wale ambao ni mawakala wa kuzimu, wakimwona huyu ambaye yuko ndani yetu wanasalimia Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Na mimi kwa sababu najua aliyemsalimia ni yule ambaye niko ndani yake, naitikia marahaba.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni size.
Tunaitikia marahaba.
Mimi sijui kwamba amekosea, sijui kwamba hajui Kiswahili, najua huyu amemuona aliye wa kweli ndani yangu, anatetemeka akiniona sana,
Aliye wa kweli ndani yako. Ndio, lazima.
Shikamoo.
amuoni anadha. Inawezekana kwa unahisi anaongea hapa daktari, hakuna daktari hapa. Inawezekana polisi anaongea nadha, hakuna nadha hapa, anaongea aliye ndani ya Mungu wa kweli.
Ya.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yaani sisi tuko ndani ya mwana wake Yesu Alafu
Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli.
nani huyo?
Mungu wa kweli.
Kweli.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Makofi kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu Kristo.
Amina, amina.
Unamjua Mungu wa kweli. Na huyu Mungu wa kweli sisi tuko ndani yake. Huyu Mungu wa kweli sio sanamu. Huyu Mungu wa kweli sio ilizi. Huyu Mungu wa kweli hapatikani makaburini. Huyu Mungu wa kweli anaitwa Yesu Kristo. Kama uko ndani ya Mungu wa kweli, pigia Bwana Yesu makofi mengi sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja tukwambie mtu wa Tegeta ya kwamba uzima uko ndani ya Mungu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, ya kwamba baraka hazipatikani kwa kubeba mailizi, hazipatikani kwa kuua watu, ziko ndani ya Mungu wa kweli, ya kwamba akili, amano hayapatikani kuabudu makaburini, yanapatikana ndani ya Mungu wa kweli. Na huyu Mungu wa kweli anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yalikwisha kudhihirishwa, akamfunua Mungu wa kweli katika mwili. Yeye ananiambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 unasema ya kwamba huyu neno ambaye alikuwako kwa Mungu, ambaye alikuwa ni Mungu, akafanyika mwili, akavaa mwili ili ajitambulishe kwetu, tumjue Mungu wa kweli, na sisi tunaomwamini tunafanyika wana wa Mungu wa kweli, na itoshi tunakaa ndani ya Mungu wa kweli.
Amen, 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 amen. Haleluya.
Simama kwa miguu yako.
Ah, ya.
Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu.
Haleluya.
Wakati tunamalizia kitabu hiki, kitabu cha waraka wa Yohana hiyo 5 mstari wa 11 na 12.
Ya. La.
Simama kwa miguu yako.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Huyu Mungu wa kweli anazo na nguvu za kweli.
Mungu wa kweli yuko wapi? Mungu wa kweli yuko wapi?
Huyu Mungu wa kweli anaye roho pia wa kweli.
Ili watu wa Tegeta ili tumwabudu huyo kuanzia leo.
Haleluya, haleluya.
Kuanzia leo.
Simama kwa miguu yako.
Simama, simama popote pale ulipo. Simama popote pale.
Ya.
Ya.
Huyu Mungu wa kweli ndiye anaitwa Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yesu Kristo.
Tuna ujasiri wa kusema hivi kwa sababu kwanza ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, na sisi tumo ndani yake aliye wa kweli, na huyu anaitwa Yesu Kristo, naye ndiye Mungu wa kweli.
Ya. Ndio. Ndio. Ndani yake. Ndio. Yesu Kristo ndio.
Ndio maana utaoni tumeshika sanamu hapa, utaoni tumeshika maji hapa, utaoni tumeshika ilizi hapa. Hapo kitu search hakuna ilizi kwenye vinywa vyetu, kwa sababu tunaye Mungu wa kweli ametupa akili.
Hakuna hapa. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hatupo hapa kwenye makaburi.
Hapana.
Ukitanja kwenye angalia, ukiangalia kwenye mwili wangu hautaiona hata chale hata moja.
Ndio. Hapana.
Inawezekana wote pia walikuwa na miungu yao ya uongo.
Sana tu.
Waliposikia habari za Mungu wa kweli wakaachana na chale, wakamkimbilia Mungu wa kweli.
Ni kweli. Ndio.
Walikuwa wakiabudu kwenye milima kama wewe, walikuwa wakishika visanamu kama wewe, wakisema salamu Mama Asheri, umejaa neema, wakiogopa hata kujikwaa, wakiamini mmembeba Mungu wa kweli.
Ndio. Ni kweli. Maana
Walipojua habari za Mungu wa kweli wakaachana na sanamu.
ndio.
Walipojua Mungu wa kweli wakaachana na Mungu mke. Walipojua habari za Mungu wa kweli wakaachana na ilizi, wakamkimbilia Mungu wa kweli, tukamkimbilia Mungu wa kweli. Na sasa tumo ndani yake aliye wa kweli, na huyo wa kweli anaitwa Yesu Kristo, na huyu ndiye Mungu wa kweli.
Ndio. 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 Yesu. Yeah. Amen. La, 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 la.
Haleluya.
Amen.
Sikulaumu. Yawezekana umezaliwa huko huko, Baba zako wakakwambia sisi tuna Mungu wetu anaitwa Mama Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umekuwa ukijua ya kwamba Mama Mtakatifu ndiye Mungu wa kweli.
Mama wa Yosefu.
Umekuwa ukijua ya kwamba haka kasanamu ndio ka Mungu wa kweli. Umekuwa ukijua ya kwamba makaburini yuko Mungu wa kweli. Mimi Bwana amenituma leo nikupe habari za Mungu wa kweli.
Ndio. Ndio.
Mimi Bwana amenituma leo nikuambie habari za Mungu wa kweli.
Nielekeze.
Ndani ya huyu Mungu wa kweli uko uzima wako.
Tuelekeze. Tuelekeze.
Ndani ya Mungu wa kweli wokovu wako.
Tumechoka. Tuelekeze. Tumechoka.
Amen.
Ili kuanzia leo tumwabudu huyo.
Maliza kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 5
Ndio.
Waraka wa
mstari wa 11 na wa 12.
Waraka wa kwanza
Tumechoka.
Sura ya 5
Tumechoka.
sura ya 5 mstari
Tumechoka.
11 na 12.
11 na 12.
Tumechoka.
Yes.
Tumechoka.
Maandiko yanasema kwamba
Ndio.
Ndio.
na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
Nani alitupa uzima wa milele?
Mungu.
Sisi tukisema tunao uzima wa milele hatujidai. Ndivyo tulivyo.
Ndivyo tulivyo.
Tunao uzima wa milele.
Wa milele.
Wengine ambao hawana Mungu wa kweli wanaingojea jehanamu ya moto, na huko kutakuwako kilio na kusaga meno, na hiyo ndio inaitwa mauti ya pili.
Waungue. Ay, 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 ay. Mwe.
Inaendelea kusema kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe.
Ndio. Umo katika nani?
Mwanawe.
Mwanae.
Umo katika nani?
Uzima mwanae.
Yeye aliye naye mwana anao uzima, asiye na mwana wa Mungu
Yeye aliye naye mwana, aliye na mwana anao nini?
Uzima wa
Asiye na mwana wa Mungu anafanyeje?
Nimewaandikia ninyi.
Hujamaliza sentensi bwana.
Okay.
Yeye aliye na mwana ana uzima wa milele.
Wa milele.
Ndio.
Alafu asiye na mwana,
Asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima.
hana huo uzima.
Zima.
Hata kama utachukia, kama huna mwana wa Mungu unaisubiria mauti ya milele.
Hauna uzima.
Hana huo uzima.
Hata kama utapaka majivu matakatifu yaliyotengenezwa na miti milingoti ya milimani, kama huna mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, huo uzima hauna.
Hakuna, haitakusaidia.
Hauna ndani yako.
Hauna.
Hata kama utafunga mwezi mtukufu wa Mtume Muhammad swala batala, kama huna mwana wa Mungu hauna uzima.
Ndio. Ay, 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 ay.
Hata kama utafunga mwezi mtukufu, utasali mara 5 kwa siku, kama huna mwana wa Mungu hauna uzima. Jiandae kukutana na Mungu na hukumu ya Mungu ya milele.
Ya.
Mstari wa 12.
12 mstari.
Ndio.
Biblia inaendelea kusema kwamba yeye aliye na mwana anao huo uzima.
Yeye aliye na mwana anao huo uzima.
Anaye huo uzima.
Wangapi wana mwana wa Mungu hapa? Nyosha mikono kama unaye mwana wa Mungu. Unao huo uzima na unaye Mungu wa kweli. Tembea kifua mbele. Inawezekana ulikuwa unatembea kwa mashaka, ulikuwa hujawahi kujua hizi habari.
Amina.
Sisi tunaye Mungu wa kweli. Huyu Mungu wa kweli hafananishi na mawe, ndiye aliyeyaumba mawe.
Hamna. Ndio.
Huyu Mungu wa kweli hafananishi na maji, wala hawezi akakaa kwenye maji, ndiye aliyeyaumba maji.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mungu wetu wa kweli usimfananishe na mafuta, ndiye aliyeyaumba mafuta.
Kabisa. Ndio.
Sisi tunaye Mungu wa kweli, na ya kwamba sisi tuko ndani ya Mungu wa kweli,
Wa kweli.
Ndio.
na ya kwamba sisi tunao uzima wa milele.
Wa milele.
Twatembea tunatamba, twatembea kifua mbele, twatembea kifua mbele, tunaishi ndani ya Yesu.
Tembea kifua mbele, mbele, tunaishi ndani ya Yesu.
Tunasonga mbele, tuko ndani ya Yesu.
Tunasonga mbele, tuko ndani ya Yesu.
Tunasonga mbele, tuko ndani ya Yesu. Tunasonga mbele, tuko ndani ya Yesu. Sasa wewe haujaanza kusimama na hivyo visanamu, haujaanza kuvishikilia hivyo vimungu vya uongo.
Yeah.
Walikuweko watu fulani katika mji wa Thesalonike, walikuwa na vimungu vya uongo kama wewe.
Ndio.
Walikuwa wakijifunga kiunoni wakisema huyu ni Mungu kama wewe. Walikuwa wakichukua na unga wanarushia wakisema huyu ni Mungu. Walikuwa wakishika kwenye mikono wakitembea wanakamungu kakuchonga kasanamu, wakijua ya kwamba ni Mungu. Lakini Paulo alipohubiri Injili wakamgeukia Mungu wa kweli. Kitabu cha Thesalonike ya kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9, walikuwa na Mungu wa uongo kama wewe.
Wakamgeukia. Ndio. Ndio.
Na Mungu huyo uongo ya kazana alikuwa anadai hata damu ya kuku.
Ni kweli.
Mungu anadai damu ya kuku. Mungu ana njaa huyu.
Ana njaa kabisa. Ana njaa.
Mungu anadai unga. Songea ugali tu mwekee hapo.
I say. I say. Njoo msikie Mungu wa kweli. Tunakupenda, ndio maana tuko mahali hapa.
Haleluya.
Amen.
Sasa nika nasemaje?
Tesalonike wa kwanza sura ngapi?
Sura ya kwanza mstari wa 9.
Sura ya kwanza na ule mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema hivi.
Na wa 10.
Sura ile ya kwanza mstari wa 9, maandiko yanasema, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu.
Wao wenyewe watu wa Teweta, tukitoka hapa utasikia wakitangaza habari zetu.
Ndio.
Wakisema kile kitoto si kimetoka wapi? Nimetoka mbinguni.
Yeah.
Watakuwa wakitangaza habari zetu.
Ndio.
Wengine watakuwa wakisema kwa ubaya kwamba hakina elimu kile, hakina shule. Wanaambia hapa ni daktari. Lakini haijatosha tu, ametoka mbinguni huyu.
Jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu.
Jinsi kulivyo kuingia kwetu kwenu. Tumeingia Teweta jana na kesho tutakuwa tukiondoka. Tulikuwa tumeleta nini? Habari za Mungu wa kweli, kwamba watu wa Teweta wamgeukie Mungu wa kweli.
Na jinsi mlivyo mgeukia Mungu mkaziacha sanamu.
Hawa watu wa Thesalonike walikuwa na sanamu pia. Wewe haujaanza leo. Walikuwa na viilizilizi pia. Wewe sio wa kwanza.
Aha. Aha.
Nikiwa naongea sio kwamba nataka nikuhukumu. Nilikuwa nataka nikutambulishe, nikufahamishe Mungu wa kweli.
Hapana. Ni kweli.
Hawa watu wa Thesalonike waliposikia habari za Mungu wa kweli, wakamgeukia Mungu wa kweli, wakaziacha nini?
Sanamu.
Mstari unaofuata.
Ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli.
Ili mumtumikie Mungu aliye hai wa nini?
Wa kweli.
Kumbe kuna Mungu sio wa kweli, lakini ukiangalia hata uhai hana.
Ala.
Ili atembee anahitaji kubebwa.
Ala.
Shit.
Kumbe ukimwacha hujakosea.
Ukimwacha anahitaji msaada wako, mbebe.
Ala.
Ni Mungu lakini sio wa kweli.
Aya ya ya ya.
Ni Mungu lakini si hai, ni mfu.
Aya.
Hawezi kusema, hawezi kutembea.
Masikini.
Lakini habari njema ni kwamba watu wa Teweta, habari hizi zimekuja kuwaita ya kwamba mwachane na sanamu, mumgeukie Mungu wa kweli ambaye yu hai. Na huyu Mungu wa kweli, kifo kilipomjaribu akalala mauti siku ya kwanza, siku ya tatu, kuonyesha ya kwamba ni wa kweli. Ilipofika siku ya tatu, kaburi likapasuka, mauti ikamwachia, akatoka kama Mungu aliye hai. Huyu Mungu wetu Yesu sio mfu, yu hai sasa na hata milele.
Amen. Amen, amen, amen.
Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Akalipasua kaburi.
Simama kwa miguu yako.
Ya, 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 ya. Ay, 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 ay.
Na huyu Mungu wa kweli anazo nguvu za kweli za kumtoa yule aliyefungwa katika vifungo na minyororo ya shetani,
Ay, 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 ay. I say.
Ndio.
akawekwa huru kweli kweli.
Ndivyo ilivyo.
Anasema mwana wa Mungu akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Uhuru haupatikani kwa waganga, watakulia mbuzi zako tu, lakini wasikupe uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli unapatikana katika Mungu wa kweli. Yeye ana uwezo wa kukuweka huru ukawa huru kweli kweli.
Kweli. Amakulele nkoko ziyawila.
I say.
Yemwe.
Na unapokuja kwake, yeye hakudai mbuzi, yeye hadai kondoo, yeye hadai kuku mweupe.
Wala.
Anakudai wewe uje umjue na kumpokea Mungu wa kweli.
Ndio.
Ala. Ala.
Bule kabisa.
Funika macho yako. Natamani kuomba na watu wanaosema kwamba mimi nimesikia habari za Mungu wa kweli, nataka nimgeukie Mungu wa kweli, niachane na Mungu wa uongo ambaye nimekuwa nikimtumikia miaka na miaka. Nimemtolea sadaka vya kutosha, lakini hana msaada. Kumbe alikuwa ni wa uongo, nilikuwa sijui.
Oh, yes.
Anasema kwamba nataka leo nimpe Yesu maisha yangu, yeye awe Bwana na Mungu wa kweli kwangu, na mimi niwe mtoto wake.
Oh. Oh.
Nyosha mkono wako mahali ulipo. Shamu, mfumbue macho tu Shamu, muangalie watu wanaonyosha mikono mahali walipo.
Yesu.
Wanasema kwamba mimi nataka nimgeukie Mungu wa kweli, nataka kuokoka.
Yes.
Nyosha mkono wako mahali ulipo. Yeye amesema kwamba mimi nataka kumgeukia Mungu wa kweli, nataka kuokoka. Nyosha mkono wako mahali ulipo.
Oh.
Nyosha mkono wako mahali ulipo.
Nyosha.
Nyosha mkono wako mahali ulipo.
Usimwogope ndugu yako.
Yeye yuko tayari kukuweka huru siku ya leo.
Usimwogope rafiki yako.
Yuko tayari kukufungua siku ya leo. Usiogope ndugu yako. Ndugu yako siku ndo mchawi anayekuloga.
Hata kupeleka.
Atakuwa anakuambia kwamba usiokoke ili awe aendelee kukuloga. Kwa sababu anajua ukiokoka hatapata nafasi ya kukuloga.
Ni kweli kabisa.
Usimsikilize huyo.
Usimsikie.
Wewe mama sema kwamba nataka Mungu wa kweli.
Ndio.
Ili nisisumbuke tena na wachawi.
Ndio.
Mkimbia mahali hapo uje tuombe nawe.
Njoo. Njoo. Njoo.
Usiogope.
Njoo.
Huyo unayemsikia huyo ndo anayekuja usiku kukuloga.
Yupo Mungu wa kweli mahali hapa. Njoo. Njoo. Njoo.
Sogea, sogea,
Usitutazame sisi, yupo Mungu. Usiseme hawa ni Wachalatila. Yupo Mungu aliyewatuma watu wa Chalatila. Njoo na wewe utamuona kama tulivyomuona sisi. Tumemthibitisha na sisi tumekuja kwako kama rafiki zako, maana tunakupenda. Njoo.
Yana nsonyi yangala lumwene.
Njoo. Njoo. Njoo.
Nsonyi atangia lumwene.
Amen. Amen. Mungu wa kweli alazimishi.
Ni kweli.
Atamani mtu amwamini kutokea ndani.
Ni kweli.
Lakini tumesema baada ya kutoka hapa watu wataendelea kuokoka kwa jinsi ilivyokuwa ya kawaida.
Ndio. Yeah.
Natamani kuomba na mtu mmoja anayesema ninamwamini Yesu anaweza akaniponya na shida nilionayo.
Yeah.
Anaweza akanitua mzigo nilionao.
Yeah.
Aje hapa, Mungu wa kweli yupo tayari kumponya ili tumemwamini.
Amina.
Hiyo ni Bwana.
Siku moja nikiwa pale pale zahanati, akaja dada mmoja ametokwa na damu zaidi ya miezi miwili mitatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia habari za Mungu wa kweli. Akasema bado najifikiria.
Sema.
Nikasema Mungu wa kweli anaweza akakuponya. Nikikuombea atakuponya.
Ndio.
Akasema Mungu wa kweli naendelea kufikiria.
Ndio.
Lakini je, huwezi ukaniombea?
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nimempa rufaa aende Mwimbi, akaenda Mwimbi akarudi hajapona.
Ndio.
Alipo nikasema unamwamini Mungu wa kweli kwamba anaweza akakuponya? Akasema ndio. Nikasema Mungu anaponya wote wanaomwamini ya kwamba anaweza akawaponya.
Ndio.
Nikabandika mkono, damu kauka kwa jina la Yesu. Nikamwambia nenda nyumbani. Tumekutana kesho yake, baba ananiambia, namuuliza vipi damu zinatoka? Anasema hapana. Nikajua hizo ndio kazi za Mungu wa kweli.
Yes.
Yesu. Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Huyu Mungu wa kweli yuko mahali hapa. Wewe kimbia njoo uombe, tuombe na wewe hapa.
Njoo.
Haijalishi ni uvimbe, haijalishi ni kansa, haijalishi ni shida gani ambayo inakusumbua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu wa kweli anazo nguvu za kweli na uzima wake ni wa kweli.
Hakuna ugonjwa wa kumshinda Mungu wa kweli.
Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetupa nafasi ya kukutangaza wewe uliye wa kweli na wa pekee.
Umejaa huruma.
Na watu wa Toyota wamesikia habari za Mungu wa kweli.
Unawahurumia wote.
Umesikizisha neno lako katika masikio yao.
Tunaamini
Na kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli, ninalituma neno lako lilo la kweli, ambalo neno lako ni kama moto ulao, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
wapo watakao kukimbilia kuanzia sasa. Yesu. Yesu.
Watu hao ni watu walioibiwa na kutawaliwa na mashetani na kutawaliwa na mapepo na kutawaliwa na uchawi.
Wahurumie. Oh. Oh. Washike.
Nimekusomea Mungu wa kweli, ninatuma neno lako la kweli mahali popote anaposikia mtu huyu, ninaagiza moto wa Yesu Kristo, kila mashetani na mapepo, kila magonjwa na mizimu vilivyotawala maisha yake, kila uchawi na ulozi, nikawake moto sasa, nikawake moto sasa, mashetani yateketee, mapepo yateketee kwa jina la Yesu.
Oh. Mtakatifu. Wewe Oh, Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Watetee watu wako. Walete Yesu. Oh, Kwa jina la Yesu.
Zaidi ya yote, ufungue fahamu zao zikujue Mungu wa kweli, ili wapate kukukimbilia wewe uliye wa kweli, katika jina la Yesu.
Oh. Oh Yesu. Oh Yesu. Uliye huruma. Uliye wa huruma. Oh Yesu.
Amen.
Oh.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.